Uhuru wa kujieleza umeendelea kuimarika siku hadi siku. Tunakuta Watanzania katika maeneo mbalimbali wanaweza kuongea na vyombo vya habari, wanaweza kuongea wakiingia kwenye mikutano. Ule uoga ambao ulikuwepo vipindi vya miaka 4 5 iliyopita tunaona sasa umepungua. Na hususani kwenye vyombo vya habari, kwa mfano watu wako huru. Mimi kama mwandishi wa habari miaka iliyopita, kuna wakati ilikuwa mtu unaweza ukataka kumhoji mtu ukakuta anakimbia, anaogopa na nini, lakini sasa hivi hali imekuwa nzuri kwa kweli.
Asante. Turudi kwenye hali ya halisi kuhusu kuripoti huko gerezani. Kwa wewe unadhani kuna ulazima upi au ni kwa kiwango gani Tanzania tunahitaji kuripoti maudhui kutoka kule gerezani na pengo kubwa liko wapi hasa katika kuripoti habari hizi?
Kwanza tutambue kwamba wafungwa kama wafungwa ni binadamu kama wengine, na mtu yoyote anaweza kuwa mfungwa, na sio kwamba kila mtu ambaye yuko gerezani ni ana hatia. Kuna wengine wako pale tu kwa sababu wameshindwa kumlipa wanasheria mzuri kuweza kufanyia utetezi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwandishi ninaamini kabisa Tanzania tulitakiwa turekebishe sheria ya magereza ya mwaka 67 ambayo kwa kweli imetuzuia sisi waandishi wa habari, imeweka mazingira magumu kwa watu kwenda kupata taarifa kwenye magereza. Na tumetolewa mfano pia wakati wa mkutano kwamba kwa mfano nchi kama Kenya na Uganda wana kitu kinaitwa open door policy, ambapo waandishi wa habari wana ruhusa ya kuingia magerezani na kumekuwa na maboresho mengi kwa sababu wanaweza kuripotia vile vilivyoko kule. Lakini sheria ya magereza ya mwaka 67 kwa Tanzania imefanya mazingira yamekuwa magumu kidogo, kwa sababu mchakato wa kupata taarifa magerezani ni mgumu na mzito. Kwa hiyo mara nyingi unakuwa kuta inakuwa shida. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuripotia na kupaza sauti, kwa sababu wanasema thawabu kubwa iko katika kupaza sauti za wale ambao ni wanyonge, wako kwenye mazingira magumu. Na tusisahau mtu yoyote anaweza kujikuta mahali popote wakati popote, na sio kila mtu aliyoko gerezani ana hatia. Vitu ambavyo tunavikosa kwa mfano kwa kutoripotia habari za magereza ni kwanza, kwa mfano ukihitaji sasa hivi kujua takwimu za wafungwa walioko labda wanaosubiriwa kunyongwa kwa mfano, huwezi kuzipata kiurahisi, ni mchakato kidogo mzito. Mwanzoni tulikuwa tunazipata bungeni, lakini sasa hivi ni shida. Lakini vile vile ni ngumu pia kujua kama kuna mtu haki zake ziliminywa kimakosa au ameonewa. Tumesikia kwenye mkutano mfano wa Kenya ambako bwana yule alikuwa amefungwa gerezani kwa kutumiwa kwamba aliwabaka watoto wake, lakini baadaye ikaja kujulikana alivyoongea na waandishi kwamba alisingiziwa tu ni kwa sababu mke wake alimuona pia amekuwa na mchepuko, kwa hiyo akaamua kuwatuma watoto wadanganye. Na baadaye watoto walivyoona ile tepu wakaja wakaongea wakasema, sisi kwa kweli tulilazimishwa, yule bwana akaachiwa. Kwa hiyo hatujui kuna watu wangapi wako. Kwa mfano watu ambao wamehukumiwa kunyongwa, ziko kwenye takwimu zetu za kazi tunazofanya kila siku, walihukumiwa kunyongwa wakati hawana hatia. Sasa hizo simulizi za namna hiyo unaweza tu kuzisikia pale ambapo unakuwa na fursa ya kuingia magerezani na kupaza sauti zao.
Okay, asante. Na ni sheria zipi hasa ambazo kwa siku ya leo kama wewe ungependekeza zifanyiwe kama ni marekebisho au zifanyiwe chochote kile hapa nchini Tanzania ambazo tunaona bado zinaminya uhuru wa kujieleza?
Sheria ambazo ninadhani zingefanyiwa marekebisho, lakini natambua kwamba pia kuna tume ambayo imeundwa kwa ajili ya kufanya mapitio ya sheria, lakini sheria ya huduma za vyombo vya habari tayari iko kwenye mchakato wa kufanyiwa marekebisho, kwa hiyo siwezi kuiongelea hiyo, lakini niseme hiyo sheria ya magereza ya mwaka 67 mimi kwa kweli ndio sheria ambayo ninaiona kidogo imekuwa ni ngumu, ambayo haijapitiwa, yani kama watu wameisahau. Lakini sheria zingine ambazo haziongelei uhuru wa kujieleza, kwa mfano ni sheria kwa mfano ya ndoa ya mwaka 71 ambayo kweli kuna mchakato wa kukusanya maoni, ni nje ya uhuru wa kujieleza, lakini pia ni sheria ambayo inagusa maslahi na mustakabali mzima wa mtoto wa Kitanzania. Sheria hiyo yenyewe kifungu chake cha 13 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vinakinzana na sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto inatamka bayana kwamba mtu yote wa chini ya miaka 18 ni mtoto, lakini sheria hiyo sasa inaruhusu mtoto wa miaka 14 kuozwa kwa ridhaa ya wazazi. Kwa hiyo tungetamani sana bunge lifanye mchakato huu upesi, kusiwe na kigugumizi, wairekebishe hiyo sheria ili kumlinda mtoto wa Kitanzania na kumsaidia aweze kupata haki yake ya elimu na kujiendeleza kimaisha. Kwa sababu unapomuoza mtoto katika umri wa mdogo, ina maana kwamba unamfanya aingie kwenye sio tu ndoa za utotoni, lakini pia anapata mimba katika umri mdogo. Upo uwezekano pia wa kufa wakati wa uzazi, na pia anaweza kuwa mhanga wa ukatili wa kijinsia kwa sababu hayuko tayari kukabiliana na mikiki mikiki ya ndoa.